Ni juzi tu hapa star muziki Diamond Platnumz alionyeshwa kufurahishwa na kile ambacho Chris Brown alichoweza kukifanya, kucheza wimbo wake wa Komasava na kuweka katika akaunti yake ya TikTok na kuipini pale juu. So unaona kabisa sio kitu kidogo, na Diamond alikuwa akiweza kusubiri hiyo moment iweze kufika siku moja Chris Brown aweze kucheza ngoma yake, na aliamini kwamba ikiweza kutokea msanii mkubwa kuweza kucheza ngoma yake basi ataweza kufungua mianya mingi ya mafanikio, na hiyo imekuwa ni kweli. Baada ya hapo tuweza kuona ameweza kutangaza kuwepo kwa collab na rapper wa nchini Marekani Swae Lee, na pia akaweza kutangaza tena kuwepo na collab nyingine pia na msanii Jason Derulo. So unaona ni mianya ambayo imeweza kufunguka na kitu ambacho alikuwa akiweza kutarajia. Sasa wengi waliweza kutamani kusikia ni kipi Diamond Platnumz siku ile aliweza kuongea baada ya kile kitendo kuweza kutokea. Sasa nataka kwenda kukuachia hii video hapa ukapata kwenda kumsikia star muziki Diamond Platnumz na Sibu Chibudi Dangote, kile ambacho alicheza kuenda kukizungumza siku hiyo hapo. Na utaenda kuonyesha comment yako, utatuambia una mtazamo gani kwa hichi ambacho Diamond Platnumz ameweza kukisema. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Wangu bana, Mungu mkubwa, kwa kile vitafungua vitu vingi.
Ah, bwana kubali. Bwana sema Tanzania kumechafuka kaka.
Bana, mtandaoni nikiingia ndio kumechafuka. Unajua ilivyo kiuhalisia ukweli kabisa.
Kumechafuka.
Mimi nikamwambia kitu hapa Mendez kwamba unajua vyombo vyetu sio kama vitaki kusupport kitu, lakini unatakiwa wasanii wenyewe sasa tuanze kupambana. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawalaumu vyombo vyetu, lakini nao pia wanakuwa na hasira. Unaona, wanajikuta wanaweza kaposti habari za Nigeria au wakina nani, kwa sababu ndio zinafaa vizuri. Ila sisi tujitutumue tu.
Bon, c'est pas grave.
Kujitutumua hatusaidii, huo ukweli. Ila ilivyo nikamwambia sasa hivi formula nilivyoiona ni mbili. Fanya vizuri usifiwe, fanya vibaya upondwe. Maana ndio imekaa hivyo.
Hatari mzee wangu, niko na walawala hapa.
Ai bwana wala, kaka wala.
Yaani unamtafuta Burnaboy alipo mtupie mawe.
Ah. Hapo kwenye mfumo wa senge mimi nakwambia vipi mimi siongei sana wala, lakini wewe angalia, mimi sishakusikia nimwambia kabisa. Sisi mbona tuko vizuri. Wale wa kule wale wa magharibi wale hawezi kufanya huu muziki. Unajua wao wanataka kuimba sana. Na muziki sio wanataka kuimbwa sana. Umeona? Unataka ujanja ujanja. Sasa wao na uzuri wa sasa hivi ilivyokuwa haitaki kuimba kizungu.
Bongo.